Tunapata kufanyika watoto wa Mungu. Mungu kwa neema yake anaweka wito huu kwetu, ukaribisho huu kwetu, kwamba aaminie na kubatizwa yeye ataitwa mwana wa Mungu, anakuwa mwana wa Mungu. Huu ni mwaliko, hili ni tendo la Mungu, na pia wakati huo huo ni wito wetu sisi tuliobatizwa. Kwenye ubatizo nini kinachofanyika? Tunawekewa alama ya msalaba kifuani, kwenye uso wetu. Lakini tunabatizwa kwa agizo la Bwana Yesu, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tendo hili la ubatizo ndilo linalotuingiza katika familia ya Mungu. Ndiyo ambalo linatuingiza katika kundi la wale ambao wamekombolewa, wameokolewa kwa damu ya Yesu. Ubatizo. Mtakumbuka habari ya Nikodemo. Nikodemo ni huyu mtu aliyemwendea Yesu usiku usiku, kwambia nitafanya nini niingie katika ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, huyu hataingia katika ufalme. Ubatizo ni kuzaliwa kwetu kwa mara ya pili. Ninajua mnasherehekea sana birthday zenu. Hata hapa nikiwauliza birthday yako, wewe umezaliwa tarehe ngapi? Hakuna ambaye hajui birthday yake. Eti eh? Wengi tunajua birthday. Lakini je, unajua tarehe ya birthday yako ya pili? Tarehe ya kubatizwa kwako? Hebu tuwe waaminifu tu. Wangapi mnakumbuka birthday hii ya pili? Si wengi, si ndio hivyo? Lakini napenda kuambia ni muhimu kukumbuka birthday yangu ya kuzaliwa kimwili. Lakini ile birthday ambapo ndipo nilipoingizwa rasmi katika kundi la waaminio, wale ambao tayari kwa alama na tendo la neema nililofanyiwa la ubatizo mtakatifu, nimeingizwa katika kundi la watoto wa Mungu. Hiyo ni siku ya muhimu sana kwetu. Bwana asifiwe. Na naomba tusisahau hilo. Wimbo wa 167. Hebu tusimame tuimbe wimbo huo. Fungu la kwanza tu, ili litukumbushe siku ya birthday yetu tulipozaliwa kiroho. Kuku siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Kukuku sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu, kisha na kuomba tu ananiyo miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ni sikukuu, siku ile nilipobatizwa. Bwana asifiwe. Sasa sisi tuliobatizwa, kwa kuwa kwa neema ya Mungu tumeingizwa katika kundi la watoto wa Mungu. Maana yake tumeondolewa kwenye ufalme wa giza, tukaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Neno hili nililosoma linatuambia, ninyi mliobatizwa, ninawaombeni sana mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Ninyi mmeitwa kuwa watoto wa Mungu, mmefanywa kuwa watoto wa Mungu. Enendeni kufuatana na wito huo. Enendeni kama watu mliobatizwa. Bwana asifiwe. Swali kwako na kwangu. Je, katika kuenenda kwako, kuishi kwako, je, unatembea kama mtoto kweli wa Mungu? Mtu ambaye amewekwa alama ya watu ambao wamebatizwa? Hilo ni la kwako ujibu. Tunatakiwa tuenende kufuatana na ubatizo kama watu waliobatizwa, watu ambao mahali popote tutakapokuwa tutaonekana hivyo na tutatenda hivyo. Na mahali pengine amekiri akasema isije ikawa ushuhuda wetu ni wa maneno tu, bali ushuhuda wetu uonekane katika matendo yetu. Haleluya. Uonekane katika matendo. Baba Askofu, nilichoshuhudia kwa jimbo, mojawapo ya ushuhuda wetu wa watu waliobatizwa, sio kwamba tunakaa na ile imani na baraka za ubatizo sisi peke yetu, bali tunapenda pia tuwashirikishe na wengine. Ndio maana ya misioni, ndio maana ya kupeleka injili kwa wengine. Ndicho mnachofanya ninyi wa usharika huu wa Bariadi hapa. Hambaki kuwa ni watu wa maneno tu, lakini ushuhuda wenu, baraka za ubatizo wenu zinaonekana vile vile katika matendo. Mimi nasema Mungu awabariki katika hilo. Enendeni mpeleke injili ya Yesu Kristo katika hayo maeneo, hata huko kwa, mmesema ni kwa Magamboshi, sijui kwa Magamboshi, kwa sababu Yesu huyu ambaye yeye ndiye Mwokozi wetu, tunajua yeye ana nguvu kuliko nguvu nyingine zozote duniani na hata mbinguni. Yesu ni mshindi. Na kwa kuwa sisi tumebatizwa kwa jina lake, ndugu zangu, sisi tupeleke injili mahali pote na twende pasipo hofu wala kuogopa nguvu za giza, wala kuogopa sijui yule mwovu shetani, sijui na uchawi, kwa sababu tunaye Yesu ambaye ni mshindi. Baba Askofu, nimeguswa sana na huko tulikoenda hayo maeneo. Nimeambiwa huko ni kijijini kabisa, hakuna kanisa la aina yoyote pale, hakuna nyumba ya ibada, hakuna yani nuru ya injili haijafika. Lakini angalia, Wakristo wachache wamefika pale, ni walimu sijui ni watu gani, wameungana, wamesema hata mahali hapa tutamshuhudia Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Mimi nasema Baba Askofu, Mungu azidi kuibariki dayosisi hii, awabariki ninyi na hasa ninyi ambao mko kwenye usharika wa hapa mjini. Msiwasahau hao ndugu zetu wa kule vijijini mbali tulikotoka. Mnapofanya kazi yenu ya usharika hapa, sawa, nimeona kuna jengo kubwa ile ambalo mmejenga, mna ofisi nzuri na ukumbi mzuri ule. Sasa mkumbuke ninyi mliobatizwa mnao wajibu wa kupeleka injili huko ndani vijijini. Na leo tukakuta wamejenga kakanisa kadogo kadogo, kajengo kadogo, lakini wamejenga, panaitwa nini tena ma? Migatu pale kwa mfano. Kikani dogo, lakini wanahitaji mahali ambapo wataabudia. Mimi nikaguswa rohoni, nikasema hivi, hawa ninyi ndugu zangu wa usharika huu wa Bariadi, wa makao makuu ya jimbo, ninyi hamwezi mkaamua tu mkasema jamani, wenzetu hao wamefikisha kazi hii hapa, sisi washarika wa usharika wa Bariadi Hivi hatuwezi tukaungana pamoja tukawasaidia hawa wenzetu kuezeka ile nyumba ya Bwana ili na wao wapate mahali pazuri pa kukaa na kumwabudu na kumsifu Bwana Yesu na kupokea baraka zake? Hivi jamani, hatuwezi kufanya hivyo? Wangapi ambao mnalala kwenye nyumba yenye bati hapa ambayo imeezekwa kwa bati? Wangapi mnaolala kwenye nyumba iliyoezekwa kwa bati? Usiseme wote, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Kuna wenzetu wa pale Migatu ambao wana nyumba ya Bwana ambayo wameshajenga kuta, msiku huku mnaita ni boma, wameshajenga, ni wachache mno, hawafiki watu 20, na ile nyumba hawajaweza kuipaua. Sasa nikuombe wewe ambaye uko hapa na ni katika ibada hii, nitapenda tuchangie, kama ni bati moja uchange bati moja. Nimewaambia sitaondoka Bariadi, mkuu wa jimbo, mpaka nihakikishe mabati ya kuezeka kile kikanisa kidogo pale yametoka kwenye washarika wa hapa. Bwana asifiwe. Msiniangalie vibaya. Hiyo ndio sehemu ya ushuhuda wetu kwa wale ndugu pale. Bwana asifiwe. Na mimi nimetangulia, nimewaambia wanataka mabati 70 ili waezeke ile. Na sisi tukasema, eti mama, tulisema mabati mangapi? Hey. Sasa maana yake mabati 70, mabati 70 unajua ni shilingi ngapi? Nimeambiwa bati moja ni around pamoja na transport 30,000. Si ndio hivyo jamani? Maana yake tukapiga hesabu pale pale tukafanya ni 2,100,000. Ni 2,100,000. Walimu mnisamee. Hesabu nilikuwa nazifahamu sana zamani, siku hizi imepita pembeni kidogo. Ni 2,100,000. Ndipo mama tukashauriana tu pale, sisi tutatoa 1,000,000. Je, ndugu zangu wa Bariadi, mkuu wangu wa jimbo na washarika wa Bariadi mlioko hapo, ninawaombeni kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kupeleka injili na nuru hii kwa wenzetu, tuchangie hiyo 1,100,000 iliyobaki. Bwana asifiwe. Kwa kadri Roho atakavyo waongoza. Basi hiyo iwe ni sehemu ya ushuhuda wetu. Najua mnafanya kazi nyingi nyingi tu, lakini mimi nasema kwa kadri ambavyo na mahali pengi ambapo nimepita, mkitaka milango hii ya mbinguni ifunguke, iendelee kufunguka katika jimbo hili, msiache kabisa kupeleka injili kule kwa wenzetu ambao hawajafikiwa bado. Mmenisikia? Hiyo ndio siri. Mungu atazidi kufungua madirisha yake ya mbinguni, sio tu kwa ajili ya usharika, lakini hata kwenu ninyi washarika mmoja mmoja. Basi kwa kuwa tumebatizwa ubatizo mmoja, tuendelee kushika na kutimiza ile ahadi yetu ya ubatizo. Unajua tulipobatizwa sio tu kwamba tulifanywa kuwa wana wa Mungu, lakini pia tuliweka ahadi, ahadi ya kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na kujitoa kuwa watu wa Yesu kweli kweli. Tumwamini, tumtegemee na kumtumikia mpaka lini eti jamani? Kwani umekufa? Mungu akusaidie, Mungu awape mwaka wa baraka, tuendelee kuishi tukimtegemea Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Asanteni.
Amen.